Matika za kule Mwanza CCM Kirumba wote tumeshuhudia hapa. Simba Sports Club dhidi ya Azam wamegawana alama kule. Simba au Azam walikosea wapi ili mechi zijazo waweze kuona kwamba wanacheza vizuri zaidi?
Kwanza tukubaliane tu, hii ni furaha kwa upande wa wananchi, alama zao 37 michezo 14. Azam yeye ana michezo 14 alama zake 32, lakini Simba ana michezo 12 alama zake 30. So hii ni advantage kwa Simba na Yanga, kwa sababu Yanga yeye tayari yule aliyekuwa anamfuatia zaidi ni Azam, lakini pia kwa Simba ana advantage kwa sababu Azam ndo mtu ambaye alikuwa juu yake na tayari ilikuwa ni tatizo kwamba iwapo kwamba Azam angepata matokeo haya, maanake Simba tayari alikuwa anazidi kufanyaje, kupotea. Kwa hiyo hii ni advantage kwa Yanga na Simba, lakini Simba kuna pahala wanatakiwa warekebishe. Si timu yao haichezi vizuri kwa sababu eneo la kati kumtumia yule Bakari Saa yule, kwa kweli kwangu mimi si mchezaji anayestahili kuchezea Simba. Pale ni eneo la Putin, umeelewa vizuri eh? Putin acheze pale Mzamiru Yassin, lakini kama si Ngoma ambaye anakuwa juu yao, hawa double midfielder wakiwa chini kule, Chama huku Miquissone pale juu Jobe, Fredi aache. Yani kama wataendelea kumtumia Fredi, Simba itaendelea kumong'onyoka na mipango yao itazidi kufeli, kwa sababu Simba wanachotakiwa kufanya sasa hivi ni kutafuta nafasi yao ya kurejesha ubingwa waliopoteza mara mbili dhidi ya mahasimu yao Yanga.
Kwa hiyo Jobe ni sawa kwa dirisha hili, lakini Fredi awaache kidogo.
Mchezaji aniache. Mimi binafsi narudia tena, kama ningezaliwa taifa alozaliwa yeye, alafu wazazi wangu wangeamua kuwekeza nicheze, haniwezi. Mimi nilikuwa striker mahiri, ndio maana najua mimi mchezaji anayejua namjua yule. Narudia tena, hajui. Nilikuwa nawatazama hawa wakati mambo yanaendelea, na hakika nawaambia Fred sio mchezaji anayestahili kuchezea Simba, kwa sababu hamwezi Mugalu, hamwezi John Bocco, hamwezi Baleke, hamwezi Moses Phiri, hamwezi Meddie Kagere. Kwa kama hao wote waliopita huwawezi, wewe unakujaje kucheza kwenye klabu kubwa kama hiyo?
Lakini ameonyesha makali yake hapa mechi hizi mbili zilizopita.
Wapi? Zipi? Wewe lile goli udaki lile.
Ametoa assist Tembo.
Lile goli udaki aliofunga juzi hapa. Mtu acheni bwana, tuongeleni mpira bwana. Fred hastahili kucheza Simba, lakini na uhakika Jobe ni mchezaji sahihi kwa Simba. Chama ubora wake, Miquissone ubora wake, Onana akirejea ubora wake, Kibude ubora wake, hastahili kucheza Simba. Mimi narudia. Lakini Simba wajipange na wana uwezo wa kutetea ubingwa wao.
Unafikiri kwa siku hii ya leo Azam walikwama wapi haswa wakati walikuwa wanaongoza kwa mabao kwa bao?
Kuna muda ilifika Azam walikosa kuwa serious. Hii ni michuano ambayo unataka kuwa bingwa. Wamepoteza nafasi nyingi za wazi, lakini kuna baadhi maeneo walikuwa hawako serious. Dube kafunga, yes. Dube anaweza Simba, yes, lakini anatakiwa aongeze umakini. Mimi naamini ubora alionao Dube, mikimbio alionayo Dube, Dube ana uwezo kuwa mfungaji bora wa ligi yetu hata mara tatu mfululizo kama atakuwa serious. Na hili Azam kwa sababu tu hawana demand kubwa ya mashabiki kama walionao Simba na Yanga, Dube angekuwa analalamikiwa sana. Kwa hiyo Dube angekuwa analalamikiwa sana. Nafasi anakosa nyingi, uwezo wanao na ana uwezo kuisaidia Azam. Azam kuanzia eneo la nyuma kati wako vizuri, wana create nafasi nyingi. Tena mipira yao ile mirefu ambayo wanaicheza sasa hivi pinpoint zile. Na Dube mbio zake zilivyo, Jibril Sila kule, hapa Faisal Salum Feitoto akirejea yule Sospeter Bajana, Simba na Yanga wajipange, lakini Dube anatakiwa aongeze umakini.
Kuna mashabiki wa Simba ambao baada ya kutoka katika mchezo wanasema kwamba bwana kocha asifanye rotation, aende na first 11 yake ambayo
Wasifikie huko. Huyo mtu anayeongea hivyo kupiga dadadana moja hawezi. Yaani ule mpira akiweka ameukosa. Goroli hawezi kucheza, wasimuingilie kocha. Huko wasifike. Ila tu kuna baadhi ya wachezaji Simba wastahili kucheza na baadhi ya wachezaji waongeze viwango vyao Azam. That's it. Wawe na umakini tu.
umakini wa hali ya juu sana.
Of course. Basi yani hii ni michuano kutaka ubingwa, sio lele mama. Yaani Yanga umeona wamepata alama tatu lakini timu inalalamikiwa. Wewe huku unapata sare unafurahia. Wewe unaona hapo kuna usawa. Mtu amepata alama tatu lakini bado timu inalalamikiwa. Nyie mmepata alama moja mnashangilia. Wewe unaona hapo kuko sawa? Hivyo tu.
Fabrice Ngoma leo hii anaondoka ndani ya mchezo, kusema Azam walikuwa bora zaidi katikati.
Eneo la kati wamemuini. Yule mchezaji yuko slow, anapenda kuwa na space, anacheza kwa space. Azam hawezi kukupa space. Azam anacheza kwa kukuvamia. Hata hiyo Aucho huwa inamtesa sana anapokutana na Azam. Na hii inawakumbusha mara ya mwisho, Azam ni staili yao miaka ya nyuma, tangu Abubakar Salum Sure Boy, Mudathir Yahya wapo Azam. Ilikuwa inamtesa Mkude. Mkude anapenda kuukumbatia mpira, alikuwa anafikwa mara kwa mara na Azam. Azam hiyo ndio staili yao, hawakuachi uwe urelax, wanakuvamia, wanakuja wanakuvamia. Ngoma asingeweza. Unaona Chama akiwa na space anakuwa hatari sana. Kuna mpira ambao aliingia nao akapiga ile cross ya mwisho ile ilikuwa ni hatari. Ukimwachia tu, yani Azam wanachokiwini wao hawawezi kukupa space, that's it.
Ndio.
Naomba niende na wai Taifa Habari. Sawa. Kucheza kwenye klabu kubwa kama hiyo.
Lakini ameonyesha makali yake hapa mechi hizi mbili.
Wapi?
Mechi hizi mbili zilizopita.
Zipi? We lile goli udaki lile.
Ametoa assist Tembo.
Lile goli udaki aliofunga juzi hapa. Tuacheni bwana, tuongeleni mpira bwana. Fred hastahili kucheza Simba, lakini na uhakika Jobe ni mchezaji sahihi kwa Simba. Chama ubora wake, Miquissone ubora wake, Onana akirejea ubora wake, Kibude ubora wake, hastahili kucheza Simba. Mimi narudia. Lakini Simba wajipange na wana uwezo wa kutetea ubingwa wao.
Ndio. Unafikiri kwa siku hii ya leo Azam walikwama wapi haswa wakati walikuwa wanaongoza kwa mabao? Kwa bao?
Kuna muda ilifika Azam walikosa kuwa serious. Hii ni michuano ambayo unataka kuwa bingwa. Wamepoteza nafasi nyingi za wazi, lakini kuna baadhi maeneo walikuwa hawako serious. Dube kafunga, yes. Dube anaweza Simba, yes, lakini anatakiwa aongeze umakini. Mimi naamini ubora alionao Dube, mikimbio alionayo Dube, Dube ana uwezo kuwa mfungaji bora wa ligi yetu hata mara tatu mfululizo kama atakuwa serious. Na hili Azam kwa sababu tu hawana demand kubwa ya mashabiki kama walionao Simba na Yanga, Dube angekuwa analalamikiwa sana. Kwa hiyo Dube angekuwa analalamikiwa sana. Nafasi anakosa nyingi, uwezo wanao na ana uwezo kuisaidia Azam. Azam kuanzia eneo la nyuma kati wako vizuri, wana create nafasi nyingi. Tena mipira yao ile mirefu ambayo wanaicheza sasa hivi pinpoint zile. Na Dube mbio zake zilivyo, Jibril Sila kule, hapa Faisal Salum Feitoto akirejea yule Sospeter Bajana. Simba na Yanga wajipange, lakini Dube anatakiwa aongeze umakini.
Kuna mashabiki wa Simba ambao baada ya kutoka katika mchezo wanasema kwamba bwana kocha asifanye rotation, aende na first 11 yake ambayo
Wasifikie huko. Huyo mtu anayeongea hivyo kupiga dadadana moja hawezi. Yaani ule mpira akiweka ameukosa. Goroli hawezi kucheza, wasimuingilie kocha. Huko wasifike. Ila tu kuna baadhi ya wachezaji Simba wastahili kucheza na baadhi ya wachezaji waongeze viwango vyao Azam. That's it. Wawe na umakini tu.
Umakini wa hali ya juu sana.
Of course. Basi hii ni michuano kutaka ubingwa, sio lele mama. Yaani Yanga umeona wamepata alama 3 lakini timu inalalamikiwa. Wewe huku unapata sare unafurahia. Wewe unaona hapo kuna usawa. Mtu amepata alama 3 lakini bado timu inalalamikiwa. Nyie mmepata alama 1 mnashangilia. Wewe unaona hapo kuko sawa? Hivyo tu.
Fabrice Ngoma leo hii anaondoka ndani ya mchezo, kusema Azam walikuwa bora zaidi katikati.
Eneo la kati wamemuini. Yule mchezaji yuko slow, anapenda kuwa na space, anacheza kwa space. Azam hawezi.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.